Sasa hii maisha nitaanzia wapi? Watoto hawana chakula, hakuna ini. Baba watoto ndio huyo mshenzi kama kitu ingine. Hafikiri kazi yake ni wanawake huku nje. Watoto wangu wanalala njaa, nyumba ndio inafungwa next week, sina kazi. Nikienda kufua wanalipa pesa kidogo. Hata haiwezi feed watoto for nini a day. Ha. Ama tu nifanye kitu tu nijue tu. Niache watoto wasaidiwe na majirani huko. Juu mi haki inanishinda.
Excuse madam. Mambo. Nimepita hivi nimekuona kaa unawazawaza, kwani shida ni nini?
Yaani maisha inanipeleka mbio. Yaani sina kitu ya kulisha watoto. Yaani nyumba yaani hata sijielewi tu, sina kazi, niko tu.
Ah, pole sana. Na mama, na umeshajaribu kutafuta kazi kwa hizi kampuni au?
Nimejaribu kila mahali hadi ya kufua hakuna.
Ai. Na mjapata mtu ya kushikana na wewe hivi maybe uanze biashara hivi.
Hiyo nilifanya, tulishikana ya kupika chipo kwanza. Akabeba pesa zote akatoroka nazo.
Si unajua kwa biashara pia unatumia akili.
So nataka kumaanisha sikuwa na akili, si ndio?
Si ndio maana huyu jamaa alienda na pesa yako mami. Eh. But maybe but hiyo nini si but unaweza kuja kwangu nikuanzie biashara ama unaonaje?
Nikuje kwako kufanya nini?
Si nitakuongezea biashara eh.
Tutaniongezea biashara.
Yeah.
Uko na pesa za kuongezea mtu biashara?
Kabisa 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 mami. Mimi nakwambia ukweli eh. Mimi ni breadwinner ya five families.
Unamaanisha?
Mi nalisha watu wengi sana.
Kwa hivyo mimi nitakuwa the sixth family.
No, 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 the six but utakuwa unajua maybe ni ya kuka yangu, shosho yangu, wote watu mpaka auntie yangu na take care of. So ukikuja tu nitakupatia nyumba ulale na uanze biashara. Unaonaje hapo?
Ngoja, unaishi nyumba ya mawe ama ya matope ama ya mabati?
Mami, mami, mami. Siku hizi kuna nyumba ya mabati kweli?
Sikia venye unajiuliza, hiyo ndo unaishi. Mimi naishi ya mawe.
We kuja tu uone tu mahali naishi. Period.
Siwezi kuja, kuna kuja kwako kufanya nini? Unaweza, unajua niko na watoto watano, utaweza kuwalisha breakfast, lunch, supper.
Simple, simple. Simple. Sasa nimekwambia mimi ni breadwinner ya about six families. Simple mami.
Simple nini?
We kuja kwangu, wache story mingi. Kuja kwangu usaidike. Eh.
Ebu jione. Nikuje kwako nisaidike. Zani na mimi mwenyewe jione, umevaa trouser ya brown na ya blue ndani. Ona hii trouser ya juu venye inakaa.
Hii ni pesa, hii ni pesa mami.
Pesa ya saa ngapi?
Ni pesa.
Maji yenyewe unaona.
Wewe nani anakuambia maji sina? Eh? Wewe unaona pesa kai inaoshwa. Pesa ioshwangi, pesa inaoshwa na dhahabu tu peke.
Kwa hivyo wewe unataka nikuje kwako nikuwe na kufanyia kazi.
Sivyo. Mimi ni kusaidia tu wewe tu mami.
Unasaidia nani? Wewe hata ukapata umbwa imekufa pale utaisaidia kweli?
Ah, basi ukwende huko. Kwenda. So nataka kukusaidia na unaleta mbele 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 mbele.
Wewe kanyanga kubwa kubwa ukienda.
Alafu unaniambia umenona hivi, unaniambia ati uko na shida.
Wewe nikinona nalala kwako nalishwa na nani?
Ulidhani naweza kuambia shika hii thao siwezi kupata.
Tena jasho, ulioga mwisho lini?
Ah, wakwenda huko basi. Hautasaidika. Kwenda kaa unaanza matusi kwenda huko.
We kanyanga kubwa kubwa ukienda.
Ah, hiyo ni shauri yako.
Ati sitasaidika. We ni Mungu, we ni Mungu.
Hautasaidika. Ah, mimi naweza kuwa Mungu wako kwenda huko.
Toka uende. Awe toka uende. Toka uende. Ala. Kanyanga kubwa kubwa ukienda.
Wewe bado utaenda kuteseka tu hapo.
Hebu jione umevaa trouser mbili kaa nani?
Hiyo haikuhusu.
Hiyo urefu yote huwezi pima nini trouser size yako.
Wewe nakwambia. Wewe nakwambia hautasaidika.
Na bado unakuja kwenda huko.
Sio utasaidika kwa maisha, bado utaenda kulia tu.
Rukenge wewe.
Ah, kwenda huko.
Kwenda.
Sasa huyu ni nani?